Ataniua.
Fisilava tajiri la mtaa.
Eti wewe ni mchawi? Kama huwezi kumsikiliza mama.
Huyu kuna jambo ananificha.
Mchungaji mchawi.
Aya, simama uende.
Tushalina. Tushalina.
Mtumishi, nimemwagiza jini wangu aje pambane na huyo shetani wako itumalikasha. Alafu dada si nilimwacha hapa amelala. Sasa alivyoamka alienda wapi? Au ndo kutafuta kuingia kwenye mtego wa mchungaji? Sawa, acha nimsubiri atanikuta.
Ninaomba ushike hii picha, huenda ukamfahamu.
Samahani sana mzee, mimi ni kipofu, siwezi kuona.
Ah, samahani sana, sikujua kama wewe ni kipofu. Basi acha niende huko uliko nishauri kwenda kumtafuta, huenda nikafanikiwa kweli.
Mzee, samahani, rudi kwanza.
Mchungaji mchawi.
Nakusikiliza kijana.
Samahani mzee wangu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Nelson.
Baba yako mzazi yupo hapo hapo mtaani unapoishi wewe. Mtafute, nasikia ana pesa sana babu, atakusaidia. Mtafute kwa jina la Malima. Ukimwona mwambie wewe ndiye mtoto wake aliyekuacha akiwa mdogo sana.
Sawa, nitaka kufahamu jina lako, lakini mimi hapa nina njaa, naomba unisaidie pesa ya kula.
Mchungaji mchawi. Mchawi wa kijiji, mchungaji mchawi, mchawi wa kijiji.
Wewe, huyu alivyoamka ameenda wapi?
Amesema anaenda kuoga.
Sawa. Na alivyoamka amekwambia shida ilikuwa ni nini?
Mamdogo, we acha tu. Chiriku mimi simuelewi. Eti amesema hiyo hali huwa inamtokea toka mdogo mpaka leo. Na anasema ilikuwa ikitokea kama yupo karibu yangu anajificha nisimuone. Kiufupi mimi sijamuelewa kabisa. Naona ni muongo muongo tu Chiriku.
Huyu kuna jambo ananificha. Hataki kuniambia. Sasa acha amalize kuoga tuonyeshane.
Alafu mamdogo, eti wewe ni mchawi?
Lakini inatakiwa niache kazi. Kuna siku nitakuja kukumbuka. Hapa ningeitazama ile picha basi ningeonekana mimi sio kipofu. Mi babangu alinitelekeza. Huyu anatafuta mtoto wake. Kumbe kuna baba wanathamini watoto wao. Mimi sijui babangu yuko wapi na anafanya nini wakati huu. Ameniacha mwanae nateseka. Pia amemwacha baba yake anateseka. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie nipate kazi nzuri ili nikamsaidie babu yangu.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya.
Mchawi? Wewe nani kakwambia kuwa mimi ni mchawi?
Si huyo huyo Chiriku. Kasema mimi nikawa namkatalia kuwa wewe sio mchawi. Lakini yeye akalazimisha.
Huyu mtoto ana nguvu. Kama anajua mimi ni mchawi, si atakuwa anajua mipango yangu yote? Mbona ni hatari hii sasa? Hapa dawa ni kumuua mapema. Asante sana binti yangu mzuri. Una uhakika na hayo unayoyasema?
Ndiyo mamdogo.
Tena amesema kuna mengi atakuja kuniambia kuhusu wewe na mzee Lunamila. Kwa sababu amesema ile siku mzee amekuja alisikia kila kitu mlichopanga. Halafu akasema eti wewe una mpango mbaya na mmoja kati yetu.
Kumbe naishi na adui hapa ndani. Sasa akija usionyeshe kama umeniambia kitu, ili akwambia alichokuwa anataka kukwambia tuvijue vyote.
Sawa mama mdogo.
Naenda ndani kupumzika. Utachukua pesa ukanunue chipsi, na huyu akija atakula jeuri yake.
Yaani Chiriku utakoma. Yaani nataka nipendwe peke yangu. Kwanza huwa na wasiwasi. Wewe sio mdogo wangu. Sema basi tu.
We kifanya kazi chapa, chakula kiko wapi?
Kaka, kwa nini unataka kuacha tabia yako ya ulevi? Kama huwezi kumsikiliza mama, basi tazama kesho yako. Ona sasa, umelewa mpaka umejikojolea.
Nimetoka nyumbani. Ngola anajua naoga. Hii yote na wasiwasi na mama mdogo. Kama amejua mimi nina nguvu, si ataniua.
Sasa nafanyaje mimi? Au nitoroke nyumbani?
Binti, huwezi kukimbia hatima yako.
Wewe ni nani? Na umekuja saa ngapi hapa?
Binti, mimi ni bora kama ulivyo wewe, lakini shida yako ni moja, bado haujajua kama wewe ni bora. Nimekuja hapa kukupa majibu ya maswali yako na ubadilishe mpango wa kutoroka nyumbani, kisha uweke mpango mzuri wa kukamilisha hatima yako.
Hamna nilichoelewa hata kimoja. Mimi ni bora kama wewe na nina hatima yangu. Kivipi?
Unaishi na mama mdogo wako na ni mchawi sana, na unaishi na dada yako ni muongo muongo sana. Wewe una nguvu na haujui hizo nguvu zinatoka wapi, pia haujui kuzitumia, si ndio?
Ndiyo, kila ulichokisema ni kweli, lakini wewe umejueje haya yote?
Unadhani huko mtaani wanakutazama vipi? Badilika basi kakaangu.
We! Koma! Unajua utamu wa pombe? Nakuuliza, unajua utamu wa pombe? Sikiliza, naomba chakula nile kwanza. Hapa nina uchovu, nimekesha kwenye pombe siku hizi tatu. Hapa nilipo nimechoka. Nilipewa pesa ya kuzika mtu yote nikaitumia kwa ajili ya hichi unaona hichi pombe. Sasa hapa nina njaa, nahitaji kula. Leta chakula, mfanyakazi mweu sana wewe.
Kaka, leo hii umebadilika, umekuwa mzikaji. Ama kweli usipofunzwa na wazazi, ulimwengu utakufunza. Kakaangu, badilika basi.
Naona wewe hunielewi. Ngoja nikuonyeshe. Leo huyo mamako atakukuta umekufa. Malaya wewe. Una haya tu mawili, utanipa chakula.
Au utaendelea kuuliza hayo maswali yako ya kipumbavu?
Sina muda, nawahi kusaidia nafsi sehemu inataka kuteketea. Sasa naomba uinamishe kichwa chako ili nikuonyeshe jinsi ya kutumia ubora wako. Nenda nyumbani, lakini usalama wako ni kukaa kimya. Kama ulipanga mpango wa kusema kitu chochote kwa dada yako, basi usiseme. Na akija mama yako mdogo akikuuliza kitu chochote, mjibu kwa ujasiri kuwa haujui kitu chochote kuhusu wewe. Lakini hakikisha baada ya siku 2 unarudi hapa, mimi utanikuta. Nitakufundisha namna ya kutumia nguvu zako. Na ukifika nyumbani, kama itatokea dharura, basi ita Meshaki mara 3. Mimi nitakuja haraka kukusaidia. Aya, fumba macho yako. Kisha ukifumbua uende nyumbani. Umenielewa?
Pumbavu kweli wewe na mama yako wote malaya. Mlishirikiana kumuua baba yangu ili mlisi mashamba yake. Sasa hivi natafuta mteja. Hii nyumba nauza na mashamba yote nauza. Pumbavu nyinyi. Alafu pesa yote na inywea pombe. Ila kumbe umejikojolea kweli. Ila sio mbaya, ndio raha ya pombe kuona maji yanatoka chini. Kwani mtani nini? Doni wa madoni. Fisi la baa, tajiri la mtaa.
Itumalikasha.
Wa kijiji.
Kwani mimi ni nani? Na ndani yangu kuna nini? Sawa, acha nimwamini huyu kaka, niende nyumbani nikafanya alichoniambia. Lakini moyo wangu unaogopa sana, acha nijikaze.
Mchungaji mchawi.
Keti. Msikimbie, nimekuja kama rafiki. Mlichokiona msimwambie mtu yoyote, na huo ndio utakuwa usalama wenu. Na ole wenu niyasikie kwa mtu yoyote, mtanitambua. Si wageni kwangu. Ndiyo, nishawaona. Wana siri yangu kubwa sana.
Bosi, majibu ya kazi yako ndo hayo.
Una uhakika kuwa hawa ni wanangu?
Ufunguo ni huu. Acha nikafungue kwenye kile chumba nione kuna nini. Nani wewe? Nakuja. Nyamiti, wewe si umekufa?
Aliyekwambia mimi nimekufa ni nani? Mimi nipo hai.
Inasemekana mke wako baada ya kuondoka nyumbani pindi ulipooa mke wa pili, alienda kuishi kwa mdogo wake. Ni mtaa wa tano kule. Nimefuatilia na kila majibu niliyopata ni kuwa hao mabinti wawili ndo waliachwa pale na mama yao. Hizi picha nimeingia ndani nikachukua, lakini wakati nachukua hamna mtu aliyeniona zaidi ya kuhisi mlango umefunguliwa.
Asante sana, lakini naomba hii siri ibaki kuwa yangu na wewe. Mke wangu asijue, kwa sababu anajua nina mtoto mmoja wa kiume. Pia kuna watu sitaki wajue kuwa nina watoto wengine zaidi ya huyo kijana.
Ni kazi yangu mkuu, hata ukisema niwapoteze haraka sana nawaondoa.
Naelewa. Sasa sitaki uwapoteze, nataka uwafuatilie, ujue wanaishi vipi na mama yao, kisha unipe majibu ya moja kwa moja. Kijana, pia kuna kazi nataka unifanyie kwa ufanisi.
Toa oda mkuu.
Ni kijana wangu huyo, ndio mtoto wangu wa kiume wa pekee. Nataka umtafute, yuko hapa hapa mtaani. Hiyo ni picha yake ya zamani. Kwa sasa ameshakuwa kijana mkubwa, lakini kwa kuwa wewe ni mzoefu na imani utaifanya kazi yangu kwa ufasaha zaidi.
Ni kazi ndogo. Naomba pesa ya matumizi nitakayokuwa natumia wakati nafanya kazi.
Kuhusu pesa kijana, wala usiwe na wasiwasi, nitakuwekea kwenye akaunti yako. Kijana, narudia, zingatia neno siri. Ni watoto wangu wote, sitaki kumpoteza hata mmoja.
Ya msaliti ni kifo.
Hatuna amani ndani ya mioyo yetu.
Mimi ni mtu niliyepoteza akili zangu. Tumalikasha, dunia yetu inaabudiwa sana na ukatili.
Malaya mdogo wewe.
Ni amani hii nilionayo mimi moyoni.
Usipokuwa katili, watu watakunyanyasa na kukuonea.
Na sitaki kuwa na mwanamke kama wewe.
Mpaka nihakikishe ushindi unakuwa upande wangu.
Na sikumbuki nilikufa mwaka gani.
Na kuwaza kuwa nitakuwa na mwanaume mwingine zaidi ya wewe.
Simulizi yangu ni ndefu kidogo. Naomba mtege sikio na macho yenu.
Mchungaji mchawi.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya, wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Na watu wa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini, mashetani yabarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe, Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Utuokoe, oh, utuokoe. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya, wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Na watu wa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji Za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie.